Njoo muone Maya alivyokaa na Twizy. Hizo si dharau kabisa hizo.
Sasa wakikaa hivyo kwani kuna ubaya wote?
Asante sana mke wangu kwa hayo maneno yako mazuri, na hakika nakupenda sana.
Sawa Dori, mimi naishia hapa, barabara sio, subiri bodaboda.
Achana naye, dawa ishamwingia.
Jirani.
Niache bwana.
Hautuoni?
Makasiriko.
Jirani.
Tujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndota. Leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue, venye nakupenda wewe.
Pole kwa mihangaiko baba Kijacho.
Asante mke wangu. Vipi lakini za tangia asubuhi?
Nashukuru mimi si jambo. Vipi na wewe huko ulipotoka?
Salama. Lakini leo nimezunguka sana. Nimezunguka kikazi, lakini pia nikazunguka kutafuta makazi ambayo tutahamia. Kwa hiyo nimechoka sana. Alafu jambo zuri au la msingi, nimepata sehemu. Alafu ni sehemu nzuri na nimefanya utaratibu wa kitanda, yani pako tayari kwa ajili ya kuhamia.
Oh jamani, nashukuru. Ehe. Kwa hiyo vipi? Leo hii tunahamia?
Of course. Yani leo hatuna muda wa kupoteza kabisa. Kwani huyo jirani yako mtu wa kazi yuko wapi?
Sasa jamani, mume wangu, huyo ni jirani yako wewe au jirani yangu mimi?
Ni jirani yako wewe. Kwani ambaye anashinda naye hapa nyumbani wakati wote ni nani? Kati yangu mimi na wewe.
Haijalishi, ila mimi sio jirani wa Witi. Isitoshe, leo toka asubuhi sijamuona.
Yaani huyo lazima tuone kama sisi kituo cha polisi. Maana kwa fikra zake zote hakufikiria kama utaweza kurudi tena hapa.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo hapo atarudi usiku.
Yaani hawezi kurudi mchana. Maana hawezi kufurahia kutazama mafanikio yetu, mahaba yetu. Lazima arudi usiku.
Achana naye bana.
Kwenye huo mfuko nimekuchukulia zawadi. Kwa hiyo acha nikapambane ili leo nihakikishe tunahamia kwenye makazi mapya.
Sawa shujaa wangu. Pia shukrani kwa zawadi.
Okay, babe. Basi endelea kuweka mazingira sawa ili jioni nikirudi tu tunahamia.
Haya, poa, limeisha.
Baadaye.
Kibenteni siwezi.
Mchafu, nilitakiwa nionane na wewe asubuhi ya leo ili tuzungumze, lakini nimepatwa na dharura kidogo, hivyo nimeona bora nikupigie simu.
Hamna shida madam, nakusikiliza.
Mchafu, nimechagua kuzungumza na wewe kwa sababu nakuamini kutokana na kazi zako, na nafahamu wewe kuwa ndiye unayeweza kufanikisha mchakato huu. Nahitaji mwili wa Twizy, aidha akiwa hai au amekufa, na ukifanikisha hivyo na kuahidi kukupa pesa taslim milioni 10. Hivyo baada ya mazungumzo haya nitakutumia milioni 5 katika M-Pesa yako, na baada ya kazi hiyo kuikamilisha nitakumalizia milioni 5 iliyobaki. Narudia tena, mwili wake ni thamani kubwa sana kwangu. Hivyo basi, naomba ufanye kazi hii kwa umakini. Nikutakie kazi njema.
Akili yangu ilishanituma niachane kabisa na hii kazi, lakini kwa huu mpunga inabidi kwanza nikamilishe mission. By the way, nitafikiria nini cha kufanya.
Kibenteni,
Ina maana nina mimba? Mungu wangu, nimejichanganya. Na Lemi sasa hivi amebadilika sana, na kwa jinsi anavyonichukia nikimwambia na mimba, si anaweza akanifukuza. E Mungu wangu, naomba unisaidie katika hili.
Gonga mlango, gonga sana, ufungue mlango. Usikii? Unashangaa nini? Eh? Gonga sana mlango, ufungue msikii. Wewe, muita sana kwa mlango. Hausikii? Anafanya zao, si ndio? Alafu zai. Wewe mwanamke una huruma, eh? Mbona ukaambia mapema huko, mimi ningejua kama una ukimwi. Au unataka mimi kuniua, sio? Mimi mbona fresh tu. Mbona niambia kama una ukimwi? Mimi ningekupenda tu, kwani sikupenda? Wewe si binadamu aishi. Fresh wewe. Sikizaona sasa. Yaani bora hata wewe mwili huo mkubwa ukiumwa ukimwi haufi haraka. Uone tu huruma mimi mwenyewe mdogo. Anasema umwa ukimwi. Kesho tunakufa. Au huruma wewe. Ila kusema ukweli, umeniumiza sana moyo wangu. Hakustahili kunifanyia hivi mpenzi wangu.
Lemi, naomba basi unipumzishe. Kichwa changu kinawaza mambo mengi sana na sitaki unisogelee.
Ah, shida. Acha nitulie basi zangu. Bosi amesema mimi ni nani nipinge?
Alafu sawa, kama utajisikia kula chakula kiko pale mezani.
Leo nina chakula. Sawa tu, mimi si unajua unipendi. Yaani bora tu ningebaki na Nela yangu huko tungependana.
Lemi, huyo Nela ndo nani sasa?
Nela ni mpenzi wangu na tena mama kijacho ananipenda. Yaani kitu ambacho hakifahamu, anatema mate huko Kariakoo nzima, kila mtu anajua kama ana mimba yangu. Wewe hujui? Itakuwa fahamu, ngoja nikufahamishe sasa. Zai Nela, Nela nampenda. Unampenda mimi? Ana mimba yangu mimi. Eh, ana mimba. Sio mrefu naenda kuitwa baba. Eh. Ah, anaondoka.
bora ungesema hunipendi, nijue nijue, nisiudanganye moyo wangu, nishachoshwa na wako shenzi.
Teddy, mambo vipi?
Safi tu. Shikamoo kaka.
Ah, Teddy, unanitaje kaka? Kwani mimi na wewe ni ndugu?
Ndiyo, kwa sababu Mai ni rafiki yangu mkubwa na wewe ni kaka yake. Kwa hiyo sidhani kama sina haki ya kukuita kama nakuita Mai. Na jina hilo tangu nakujua huwa nakuita na unaitikia vizuri tu.
Basi kuanzia leo hii hilo jina naomba usahau. Kama ushai kuniita basi usiniite tena.
Sasa unataka nikuite nani?
Wewe kwa sasa niite tu Kobilo kwa kujishikiza mpaka pale utakaponiita jina ambalo nalolihitaji kutoka kwako. Aha. Kwanza unaishi mtaa gani sasa hivi?
Naishi mtaa Kaumu.
Ah, vizuri. Na hii safari ni ya wapi?
Nafika stendi, kuna mgeni naenda kumpokea.
Kwanza vipi? Upo kwenye mahusiano kwa sasa hivi? Ama kama mimi tu?
Eh, Jamani, alafu ukijua inakusaidia nini?
Ah. Kwani unanichukuliaje Teddy? Kwani mimi sina muonekano wa kuvutia? Eh? Eti sasa nisikilize. Nadhani unafahamu maisha yangu vizuri. Mimi sio mtu wa ovyo Teddy. Yaani kwenye mambo yangu nimenyoka. Alafu kwenye maisha yangu yote sijawahi kuwa na mwanamke wa aina yoyote yule. Teddy, lengo langu nataka nikuoe. Nataka uwe mama mjengo Teddy.
Alafu usitake kunichekesha kaka Kobilo. Hivi upo sawa kweli? Au kuna jambo la kusumbua kichwani mwako?
Sasa mbona kama unanidharau Teddy?
Hapana, sema ninaona ni mambo ambayo yawezi, kwa sababu nimekuzoea sana kama kaka yangu. Hata hivyo mimi nina mahusiano yangu pia, kwa hiyo hilo jambo litakuwa gumu sana upande wangu.
Sikiliza Teddy, mimi nipo serious na hili jambo. Tena toka muda mrefu. Sema hapa katikati sijapata muda wa kuona. Ila Teddy, nakupenda sana. Anyway, mimi nakuacha ukafikirie juu ya hili swala. Kisha nitakutafuta kwa wakati mwingine ili tujadili tena. Ila naomba usiruhusu nikatoa machozi na kuyachukia sana mapenzi kwa sababu yako.
Yaani Kobilo kwa sasa amevurugwa sana.
Siwezi, siwezi, kibenteni, kibenteni,
Kaka, taratibu zote nimeziweka sawa. Kilichobakia ni kuhamisha vitu na kuhamia tu.
Oh, ni jambo zuri Mr. Twizy. Hakika we ni mpambanaji, unastahili pongezi.
Asante sana kaka. Hakika kwenye historia yangu ya maisha, hakika mchango wako ni mkubwa sana. Hakika wewe ni rafiki yangu wa dhati sana.
Asante sana blaza, ila hata mimi nimejifunza mengi kutoka kwako. Alafu pia si unakumbuka kuhusu Lina? Na wewe ndio ulikuwa mchango mkubwa mpaka leo naishi naye. Okay, poa kaka, wewe endelea kufanya utaratibu alafu then tutawasiliana ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Basi poa.
kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Sasa shogangu, we sio mgeni huko, ngoja nikuache utangulie nyumbani, mimi nipitie sokoni nikaemee.
Sawa, ila si unajua njia hii wanakuaga vibaka kule mbele.
Naelewa vizuri tu, ila sasa mimi nitapita njia gani? Nahisi uvivu kuzunguka, wacha tu nipite, nitafika.
Basi sawa udugu wangu, utanikuta.
Funguo iko pale pale, ngoja niende fasta nirudi tuje tuandae msosi.
Haya poa, basi usichelewe.
Okay, sawa, baadaye.
Bye.
Poa, vipi hapo? Wangu shauri kama hivi ndo vinapita namna gani?
Vinapita mtaani kwetu au sio?
Eh,
Oe, huyu anaisha.
poa vipi wewe? Achia mbaya hilo.
Mimi nadhani haina shida kwa sababu hata hivyo nimekuwa ni mtu ambaye natoka asubuhi kurudi ni jioni. Ni sawa.
Hizi vipi? Vipi, mbona uko hivyo? Unanitisha, unajua. Niambie basi kuna nini? Mbona umekuja kama unakimbizwa afu nakuuliza uongei chochote? Ndo nini sasa?
Kifo Mai. Kifo.
Kifo? Nani kauliwa?
Kuna mtu nadhani alitaka kuniua kwa risasi. Sasa wakati anakuja, Teddy alikuwa anakuja njia ile ile. Sasa kwa bahati mbaya Teddy alikuja anakimbizwa. Kwa hiyo risasi imempata Teddy. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimebahatika kukimbia mpaka hapa. Kwa usalama wangu Mai, ikabidi nikimbie niweze kurudi nyumbani.
Mungu wangu. Sasa atakuwa mzima kweli Teddy?
Sina uhakika kwa kweli. Sina uhakika.
Sasa tunafanyaje tena?